Ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi imetamatika mkoani Mwanza leo kwa kukabidhi invoice kwa ajili ya malipo ya hatimiliki kwa wananchi waishio Kigoto, wilaya ya Ilemela. Hiyo ni baada tu ya agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwataka wananchi hao wapatiwe hatimiliki za maeneo yao baada ya kuwepo kwa mgogoro wa ardhi kati ya jeshi la polisi na wananchi wa maeneo hayo.
Uwezo wa kusema ardhi hii itoke polisi ije kwenu ni Mheshimiwa Rais, si niliwaambia? Na tukaja kuambia kwamba Mheshimiwa Rais amesema chukueni. Sasa leo nimekuja kuhitimisha ile chukua ile. Rais alisema haitoshi, tuwapimieni mmilikishwe miaka 99, kila mtu amiliki ardhi yake. Kwa leo nimekuja kuhitimisha. Leo nimekuja kumkabidhini kila mtu invoice yenu ya kulipia, ili ikikupendeza ukilipa leo hati upate kesho. Wananchi 500, kaya 500 ambao walikuwa na hofu katika maisha yao yote kwamba tumevamia katika eneo la serikali, leo hofu imeondoshwa. Mheshimiwa Rais amesema msiwe na hofu. Hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo katika maeneo haya ekari 56 za serikali mmepewa nyinyi bure. Hakuna anayetozwa gharama ya thamani ya ardhi hapa. Tungewatoza gharama ya thamani ya ardhi hapa, pengine kile kiwanja chenu mngenunua zaidi ya milioni 10 na msingeweza. Kwa hiyo hapa mtatozwa gharama za umilikishaji na ujenzi hapa Kigoto, lakini sio gharama za ardhi, kwa sababu ardhi alishawapa Mheshimiwa Rais. Nyinyi ndio watu pekee hapa Mwanza ambao mnapata kiwanja na kila kitu mpaka hati chini ya 500,000, chini ya 300,000, chini ya 400,000. Nyie ndio peke yenu Rais amewapendelea. Baada ya miezi mitatu nijue kila mtu ana hati. Nitashangaa sana vuguvugu lote mlilokuwa nalo, halafu mtu unashindwa kulipa 250,000 kwa miezi mitatu. Nitawashangaa mpaka upate hati. Nitawashangaa sana. Kwa hiyo leo tukiwapeni hizi invoice, nataka kuamini ndani ya miezi mitatu kila mtu atakuwa amelipa, lakini pia watu wangu wa Ilemela wahakikishe hati hizi zimetoka. Akilipa leo mtu, ndani ya wiki hiyo apewe hati. Isichukue zaidi ya siku 7, lazima wiki hiyo hiyo. Wewe ukiambiwa hapa ni shilingi laki, nimeona invoice zenu 200,000, 200,000. Ukilipa leo hesabu 1 2, ndani ya siku 7 wewe umeshapata hati yako. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulikuwa na migogoro mingi sana ya ardhi, hata Mwanza tulianzia hapa, mingi mno. Waziri Lukuvi akitangaza siku ya kwanza Nyamagana, walikuja watu 3700 pale mpaka tukashindwa kuonana. Lakini nafurahi kwa programu mbalimbali za serikali na programu maarufu tuliyoanzisha ya Funguka kwa Waziri. Katika miaka 5 hii tumeweza kuwasikiliza na kutatua migogoro isiyopungua 15,000 kwa njia ya kuwasikiliza kiutawala nchi nzima. Kwa hiyo leo nimekuja kutangaza hapa Kigoto kwamba tunaanza awamu ya pili ya programu ile ya Funguka kwa Waziri, awamu ya pili. Lakini hii itakuwa na utaratibu wake, sio ule unakaa hapa watu unawasikiliza, hujui taarifa zao, wakati mwingine inachukua muda mrefu. Leo watu wangu watawapeni karatasi, kila mtu ambaye yuko hapa na kila mwananchi aliyopo popote pale nchini. Katika miaka 5 tulivyoanza hii program, hatukuwa na uwakilishi wa wizara ndani ya mikoa. Lakini ndani ya miaka hii 5 tumefungua ofisi za wizara kila mikoa. Ndani ya mkoa kuna makamishna wasaidizi wa mikoa. Kwa hiyo tuna ofisi za wizara 26 ndani ya nchi hii, kila mkoa. Kwa hiyo naelekeza hapa ofisi zangu zote za mkoa zitumie mwezi mmoja tu kuhakikisha kila mwananchi mwenye kero yake na anataka kero yake imfikie waziri, sasa wajaze hizi fomu na wasizilete kwa Dodoma kwa waziri. Zipokeeni nyinyi makamishna wa mkoa, Halafu ndio mumletee waziri.